Hiya alqanaatu fahfadhha, ni tabia ya kuwa na kinaya tu, ihifadhi tabia hiyo. Takum malikan, utakuwa hapa duniani kama mfalme. Huna kitu, lakini watu watakuja kukukopa, bwana nisaidie milioni 5, kumbe 20,000 ndani huna. Umekinai tu, na watu wanakuona maisha yako mazuri, una furaha, unakaa vyema na familia yako. Umekinai kwa kile ambacho Allah cha halali kakupa. Hiya alqanaatu, ni tabia ya kukinai. Fahfadhha, ihifadhi tabia hii. Takum malikan, utakuwa wewe mfalme. Walau lam takun laka illa rahata albadan, hata kama hutokuwa na chochote zaidi ya afya tu ya kiwiliwili, unaishi raha mustarehe, afya njema, basi wewe ushukuru kwa Allah. Chejio kinatimia kama kawaida, japo cha hela duni, lakini mnapata, mnakula. Wanzur liman malaka dunya biajmaiha, ukitaka kujiridhisha muangalie mtu yoyote ambaye kaimiliki dunia kwa mikusanyo yake, aseti zote anazo, akaunti zake za pesa za kigeni na za ndani zimejaa, ana miradi kede kede. Mtazame mtu kama huyo, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, akikutwa na mauti huchukua chochote katika hiyo mikusanyo alionayo zaidi ya sanda na dalia? Ana vingi kakusanya, na pengine na sio pengine, hata havitumii kwenye njia za kheri kwa kuwekeza kwa ajili ya akhera yake, vyote anaviacha hapa hapa. Je, mauti yakimfika hunufaishwa na chochote katika hivyo alivyojikusanyia? Si huondoka tu na pamba zake hapa na dalia, kafungwa mfungo wa pipi, anakwenda zake kuzikwa. Kwa hiyo kahangaika na dunia we, akhera kaipuuza. Siku dunia alipoambiwa sasa mwisho hapa umefika, basi kuishi, anaondoka kama alivyo, mtupu mtupu, na uko anakokwenda hakufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo wewe uliokirimiwa kuwa na imani ukajua kuandaa mambo ya kesho, furahi na kichache atakachokupa Allah cha kuweza kujikimu. Usililie kupata kingi kikakufanya uharibikiwe kama wanavyoharibikiwa wenye kingi. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo usikodoe macho ukasononekwa na moyo kwa kumuona mwenye vingi, wakati mwenye vingi mwenyewe hajui hata kunufaika navyo hivyo vingi. Akhera yake ni mbaya, hajaandaa chochote, yeye kashughulika kujenga dunia ambayo leo kesho anaihama, anakokwenda hajatayarisha chochote. Kwa hiyo Allah huwapa adhabu ndogo ndogo kwenye hizo hizo neema anazowapa, na mwisho wa siku roho zao zinachukuliwa, wanakuwa makafiri. Kafa mtu kafiri, anaenda kwa Mola wake, kaondoka duniani nje ya mila ya Uislamu, hakuwa Muislamu. Sasa usimuhusudu mtu kama huyo. Wewe ukiwa na akili, jipange, jiandae, utengeneze huko unakoendea kunahitaji pia maandalizi. Wayamutuna kafirin, maana yake watazahaka anfusuhum wa hum kafirun, maana yake wayamutuna kafirin, wamehangaika na dunia we, halafu dunia ikifikia mwisho, mauti yakiwakuta wanakufa makafiri. Mushtaghilina bitamattu'i bizinati dunia, muda wote walioishi wanashughulika na starehe na mapambo ya dunia. Ani nadhari fil aqibati, hawataki kuangalia matokeo ya baadaye. Kaacha majumba mazuri mazuri tu, kajenga mengi, lakini anakaa kwenye nyumba moja ndani ya chumba kimoja, tena pembeni. Akimaliza hapo kuondoka kaburini, kulikuwa kunahitaji maandalizi, hakuandaa chochote, anafikia pabaya. Sasa wewe ukiwa na akili, jitahadhari usije ukafikia mwisho kama huo. Hawa wanakufa mwisho, wanafikwa na mwisho mbaya, wanakufa wakiwa makafiri, kwa sababu walishughulika sana na kujenga dunia, na dunia si mahala pa kukaa, hapa pa muda, leo kesho unaondoka. Na hivyo walivyoijenga dunia, Hawakuangalia, je, nikiondoka duniani ninakokwenda ninajipangaje, naandaa nini? Hayamo haya kwenye nafsi yake. Hakuangalia mwisho utakuwaje. Kwa hiyo hakufanya maandalizi ya mwisho. Fayashtadu fil akhirati adhabuhum, watu kama hawa akhira adhabu yao itakuwa ni kali zaidi. Haya waliosumbuliwa duniani kwayo zilikuwa ni bashraf tu, usumbufu tu mdogo mdogo, lakini akhera ndo watakapokwenda kukutana na adhabu. Mtu Muislamu anaishi kwenye jamii ya Kiislamu, lakini anaichukia nidhamu ya Kiislamu na anaishi kama wanavyoishi makafiri wengine tu. Mauti yakimkuta anaambiwa huyo hakufa katika mila ya Uislamu, lile ambalo Allah mwenyewe ametutahadharisha nalo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waumini mcheni Allah kadiri iwezekanavyo, msije mkaridhia kufikwa na mauti ila ya kukuteni mkiwa Waislamu. Yani mukae na Uislamu wenu mpaka mauti ya kukuteni hapo. Yanakuja mauti, wewe ushaupa Uislamu likizo, yanakukuta huko kwenye mila ya Uyahudi, Unasara, upagani, unaondoka vibaya. Aya ifuatayo Allah anasema wayahlifuna billahi, na watu kama hawa wasio na imani nzuri kwenye dini wanakuwa ni wepesi wa kuwapa hapa yamini. Wayahlifuna billahi, wanaapa kwa jina la Allah, innahum laminkum, wanaapa kukuthibitishieni wao ni miongoni mwenu, ni wenzenu kiimani, sio Waislamu wenzenu bwana. Huyo Mungu tunamuogopa pia, hiyo pepo na sisi tunaitaka. Sisi tulianza haya mambo ya ibada kabla nyewe hamjazaliwa. Maneno mengi wanaapa kuthibitisha hivyo. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia yule anayepima mambo na imani za waja wake anasema wanaapa kuthibitisha ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Hawako sawa kwenye imani zao, na pia hawako sawa kwenye utendaji, si Waislamu sawa sawa. Maana yake wayuksimuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah. Maana muumini ukimtajia jina la Allah unaapa, unamfosi ya kuamini. Sasa madamu kishaapa basi mwachie yeye na Mungu wake. Ushamuweza muumini ukila yamini. Lakini yamini kwa mtu mnafiki anaitumia kwa malengo yake, na anaweza akaapa na akawa anajua kwamba ninaapa uongo. Haogopi mtu mnafiki. Kwa hiyo Allah ndo anatufundisha tuwe na taaluma ya kujua mazingira na aina ya watu tunaochanganyika nao. Wako watu wa aina hii, yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa jina la Allah kukuwapieni nyinyi ili muamini. Muamini nini? Innahum laminkum innahum lamu'minuna mithlakum, wanaapa kukuthibitishieni kwamba na wao ni waumini kama nyinyi, na maadamu wameapa mtakubali tu, mtawaamini ni waumini. Wama hum bimu'minin, lakini kwa uhakika kiuhalisia sio waumini. Allah anayepima imani za waja wake anasema wako watu wanaapa kuthibitisha imani lakini si waumini kweli. Kwa nini si waumini? Likufri qulubihim, kwa sababu nyoyo zao hiyo imani zinaikana. Mdomo unatamka imani lakini moyo haukubaliani na imani. Sasa Allah anaangalia moyoni. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Tumepita kwenye suratu Al-Anfal aya 25. Wa annahu ilayhi tuhsharun, najueni leo mpo duniani, lakini kuna siku mnaondoka hapa, mtakwenda kukusanywa mbele ya Allah. Hapa mlipo ndo mtayarishe huko. Sasa nyoyo zao hazikubaliani na imani, wanaitamka imani midomoni mwao na mpaka wanathubutu kuwapa. Walakinnahum qaumun yafraqun, hawa ni watu waoga, waoga, wanaogopa vivuli, lakini hawaogopi vitu vyenyewe halisi.
Vilivyotengeneza kivuli. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyie, hawamuogopi Mungu. Maana yote wanaofanya haya ni khadaa. Mungu anayejua siri zao hawamuogopi, lakini wanakuogopeni nyie binadamu wenzao. Hawa wakinitambua hawa sitoweza kufanikiwa, kwa hiyo nijifiche wasinitambue. Anajificha na watu, lakini hajifichi na aliyewaumba watu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha na watu wasiwajue, lakini wala hawaoni haya kuto kujificha kwa Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa Allah yuko pamoja nao wanapokaa vikao vyao vya siri vya mchana na usiku, na wakadhamiria katika usiku wao watakayoyafanya mchana wake ya maneno na vitendo. Hivi ndo walivyo, wana tahadhari kubwa siri zao zisijulikanwe na watu, lakini hawana tahadhari yoyote siri zao kujulikanwa na Allah anayeyajua yaliyomo kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo hawamuogopi Mungu kama wanavyowaogopa watu, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi viumbe wangu wenye imani munatisha zaidi katika nyoyo za watu hawa kuliko wanavyotisha Allah mwenyewe, pamoja na ubabe wake Allah, ubavu wake anayejiita jabari, hawamuogopi hata kidogo, lakini nyie wanakuogopeni. Tahadhari anayoichukua mtu kujificha na watu ni kubwa kuliko tahadhari anayoichukua asieleweke vibaya na Mola aliyewaumba na kuwamiliki watu. Mnafiki ndo anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo Allah anatupa elimu hapa ya kufahamu mazingira, na hii ni kipimo cha mtu mwenyewe binafsi. Usimmurikie mtu mwingine, jimurike wewe mwenyewe. Hivi mimi ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa dola? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa majirani? Ninamuogopa Mola wangu kama ninavyoogopa watu wengine, ninavyojificha wasinielewe? Wewe mwenyewe jipimie hichi kitu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, antaktuluhum, msije mkawaua. Yani mtu anaishi kwenye jamii ya Waislamu na anajua kuna Waislamu waliothabiti kwenye imani zao, wanampenda Mungu na Mtume, wakiniona mimi msaliti, ni mtu niko tofauti, wanaweza wakanihukumu kifo. Lakini Allah anayekuweka kwenye jahannam milele wala humuogopi. Watu unawaogopa wasije wakakuchukulia hatua za kinidhamu, lakini aliyewaumba watu humuogopi, na ndiye aliyemiliki adhabu ya milele huko unakokwenda. Umeng'ang'ania kwenye dunia kama huondoki, kumbe siku zako zinahesabika, na hata siku zako zikisha, huko unakokwenda kunahitaji matayarisho, huna habari, huandai chochote. Lakini pia hili halikutishi kuliko unavyotishika kujulikana siri zako na watu. Walakinnahum yakhafuna minkum, hawa watu wanakuogopeni nyinyi, an taktuluhum, musije mkawaua, kama taktuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Wanafiki na washirikina ni ndugu, isipokuwa tu washirikina ndo wako wazi, imani yao, misimamo yao inaonekana. Mnafiki hujifanya mjanja kwamba ana akili ya kuchukua tahadhari asijulikane undani wake, lakini wote ni makafiri, ni ndugu moja. Fayudhhiruna alislama, ujanja wao wanaofanya kujikinga kwenu, wanadhihirisha Uislamu ili muwakubali hawa ni wenzetu, waishi salama. Taqiyatan, wanafanya hivyo kudhihirisha Uislamu kama kwa wao ndiyo kinga itakayowafanya waishi pamoja nanyi kwa amani. Kujitamka kuwa ni Waislamu ni taqiyatan, wanajikinga, wanajificha kwenye hilo jina, lakini huo Uislamu hawana haja nao hata kidogo, wala hawako tayari kupractice Uislamu kwenye maisha yao.